Huyu ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa TEITI. Nitakufafanulia baadaye kidogo, lakini anafahamika zaidi kwamba alikuwa ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Mdhibiti
Hilo ndo anafahamika zaidi, lakini hapa kuja kwa ajili ya kuzungumzia hesabu za serikali, kuja kuzungumzia kitu kingine tofauti, lakini hilo lilimfanya kuwa maarufu zaidi na kujulikana ujuzi wake kwa namna hiyo. Kwa hiyo viongozi wa dini wanatuambia na kutuasa kuhusu habari ya sio tu dini na maadili peke yake, lakini
Kuvumiliana,
Kuvumiliana.
kujibidisha na kutafuta
Kabisa.
maarifa.
maarifa kwa namna yote ambayo inakuwa inatakikana.
Kabisa.
Karibu sana mzee, naweza kuthubutu kusema hivyo maanake hata kichwa hata na kichwa kinazungumza, hata ukiangalia tu utajua tu the
Yani, ni mzee kweli,
Lakini mimi ndo kama naona miaka yote yuko hivyo.
Ludovick Utouh miaka yote yuko hivyo.
ni mzee, ni mzee mama, ni mzee mama.
Yuko hekima imezidi.
Naam, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, najua kwamba wewe ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa TEITI ambayo ni taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia.
Silia kweli.
Naam. Ni taasisi ambayo imekuwa kimya kidogo na iliwahi kupata umaarufu tangu kuanzishwa kwake, lakini baadaye imekuwa kimya kidogo. Pengine kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza, mimi naifahamu kidogo, lakini anaisikia kwa mara ya kwanza unaweza ukamfafanulia.
Ndio ndugu yangu, niseme tu kwamba TEITI ni taasisi ambayo ina jukumu la kuhamasisha uwazi na uwajibikaji kwenye mapato yanayopatikana katika tasnia ya uziduaji ikihusisha madini, mafuta na gesi asilia.
Naam, ukisema sekta ya uzinduaji, uziduaji,
Uziduaji, extractive.
Uziduaji.
Extraction.
Extractive.
Aha, kwa hiyo ni kama unachimba kutoka mahali fulani ya kuchimba.
Yeah.
Japo na mafuta yanachimbwa kama yanavyochimbwa madini
Yanachimbwa.
Gesi na madini.
Absolutely.
na gesi.
Yeah.
Aha, kwa hiyo ndo uziduaji. Ulilijua hili Jennifer?
Nimelisikia leo.
Uziduaji.
Aha, ndo hii elimu unaendelea kuipata kadri unavyoendelea
Kuipata. Uziduaji. Uziduaji.
Uziduaji.
Huu uhamasishaji unafanyika kwa njia zipi?
Uhamasishaji huu unafanyika kulingana na sheria ya uwazi na uwajibikaji wa hiyo sekta, sheria namba 22 ya mwaka 2015 ambayo imeweka bayana majukumu ya hiki chombo katika kufanikisha huo uhamasishaji. Lakini niseme tu kwamba ukienda kwenye sheria chombo hiki sheria inasema chombo hiki kitamwezesha waziri wa madini, waziri wa nishati kuweka wazi leseni na mikataba ya hii sekta ya uziduaji. Unaona eh? Sheria inataka chombo hiki kimwezeshe waziri kujua mapato yanayotokana na hii sekta, na ndio sababu unakuta kwamba TEITI kama TEITI imekuwa imetoa ripoti 8 za ulinganishi wa mapato ambayo yameripotiwa na makampuni kwamba ya mapato yamelipwa serikalini, lakini mara nyingi unakuta kinachoripotiwa na makampuni kwamba imelipwa serikalini hakioani na kinachoripotiwa na serikali kuwa imekusanya kutoka makampuni. Kwa hiyo unakuta kuna umuhimu wa kufanya ulinganishi wa taarifa za huku zikilinganishwa na taarifa za serikalini na kuona kama hakuna uwiano, tofauti inasababishwa na nini.
Hizi ripoti zimekuwa zikitolewa kwa urefu upi? Ni kwa mwaka, kwa miezi 6?
Ripoti hizi zinapaswa zitolewe kila mwaka, lakini kwa bahati mbaya sana TEITI ulisema kwamba ilikuwa ilisikika alafu ikawa haisikiki. Ni kweli kwamba TEITI ilipitia kipindi kigumu kidogo Kwamba TEITI kihistoria, TEITI ilianzishwa mwaka 2009 ikiwa ni utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ya madini iliyoongozwa na Mheshimiwa Jaji mstaafu Mark Bomani. Katika ile kamati, kati ya vitu vilivyopendekezwa na kamati ilikuwa ni kwamba Tanzania kama nchi iwe mwanachama wa hii taasisi ya kimataifa inaitwa EITI ambayo makao yake makuu yako Oslo,
Norway.
Norway. Na hii nayo hii taasisi ya kimataifa ambayo iko Oslo, Norway, uanzishaji wake ulitokana na mkutano uliofanyika wakuu wa nchi wa dunia ulifanyika South Africa mwaka 2002, ambapo ulikutanisha wakuu wa serikali, ukakutanisha makampuni ya hii sekta ya uziduaji na taasisi hizo za kiraia. Na hii ilitokana na nini? Ilitokana na matatizo ambayo yalionekana dhahiri kwenye nchi nyingi ambazo zimekuwa zina haya madini, mafuta. Badala ya hivi kuwa ni vya kusaidia kujenga maendeleo ya nchi, vikawa vinakuwa ni sababu ya kuleta machafuko, watu kupigana, kama ilivyokuwa Kongo, hata sasa hivi tunaona Nigeria, ukienda sehemu nyingi.
kama ilivyo Kongo,
Sasa badala ya hizi rasilimali hizi kuwa ni za msaada na uchangiaji wa maendeleo ya nchi, ikawa in actual fact inakuwa ni ile tofauti, inakuwa tofauti kabisa, na ikawa ni sababu za kuongeza hata umaskini
Naam. Sasa imekuwa kimya kama ulivyosema kwamba ilisikika ikawa kimya. Kwa sasa hivi maana yake ni kwamba ni kitu gani ambacho najua una muda mrefu tangu umekuwa mwenyekiti?
Sina muda mrefu tangu nimekuwa mwenyekiti.
Sasa baada ya ukimya huu tunakwenda wapi? Kwa sababu ukiangalia kimuundo na sababu za kuanzishwa kwake TEITI inaonekana kwamba ni muhimu sana katika kufuatilia hayo mapato na kuhakikisha kwamba kila upande unakuwa na wajibu wake na ripoti ziweze kuonesha kile kilicho halisi. Tunakwenda wapi sasa?
Ni ukweli kabisa tunakokwenda ni hii kimoja ambacho kilifanyika ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniteua mimi kuwa mwenyekiti. Kwa sababu uteuzi wangu ulikuja baada ya TEITI kukaa kipindi cha miaka miwili hakina mwenyekiti. Na ndio sababu also zikaleta sasa hiyo TEITI kuto kusikika vizuri. Sambamba na hilo vile vile TEITI imekaa muda mrefu kusema kweli haina mtendaji mkuu. Sasa hivi serikali ipo kwenye mchakato wa kumteua. Nafikiri muda wowote mwezi wa 8 huyo mtendaji mkuu wa TEITI atateuliwa. Na kwa sababu ya hayo basi utakuta kwamba TEITI tumekuwa nyuma katika kutoa hizi ripoti za ulinganishi ambazo zinapaswa zitolewe kila mwaka. Ripoti ya mwisho ndugu yangu ni ripoti ya 2015-16. Kwa hiyo tuko nyuma karibu ripoti mbili. In fact tunaingia ripoti ya mwaka wa tatu.
Napoandaa hizo ripoti kwa sababu mwenyekiti anateuliwa na rais. Ripoti hiyo kuna aina tofauti za ripoti. Ripoti hizi za TEITI zinapotayarishwa zinapelekwa wapi na kama zinaweza kufikiwa na umma kwa namna gani?
Ripoti hizi zikitayarishwa ripoti hizi zinatayarishwa chini ya usimamizi wa kamati yangu. Na kamati hii kwa taarifa ni kamati ambayo ina wajumbe 15. Wajumbe watano wanatoka sekta ya serikali, wajumbe watano wanatoka kwenye makampuni ya madini, mafuta na asilia, na watano wanatoka kwenye asasi hizo za kiraia. 15 hawa wakiongozwa na mimi mwenyekiti. Ripoti ikishatayarishwa, tukishaihakiki sisi kamati, tukaridhika nayo, tunaipeleka kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, kwa sababu sasa hivi TEITI ilipoanzishwa ilikuwa ina ripoti kwenye kamati kwenye Wizara ya Nishati na Madini. Kwa sasa hivi baada ya utenganishi wa zile kuwa Kuwa wizara mbili, nishati wizara na madini wizara. TEITI kwa sasa hivi ina ripoti kwenye Wizara ya Madini. Kwa ile ripoti itapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, na yeye kisheria anapaswa aizindue na iwe wazi ripoti ile.
Mwenyekiti, labda tukija sasa, mmeshaanza kazi na mmeshachukua hilo jukumu, kumekuwa na uanzishaji wa masoko ya madini.
Ndiyo mama.
TEITI mnaingiaje hapa?
Niseme tu kwamba TEITI tunaingia sana kwa sababu uanzishwaji TEITI ni nini? Ni uwazi na uwajibikaji, ndio? Uwajibikaji wa nini? Wa rasilimali, si ndio? Uanzishwaji wa haya masoko, dada yangu mpendwa, ni nini? Inasaidia nchi kupunguza au kabisa kutoweka ule utoroshaji wa madini yetu kwenda kuuzwa nchi nyingine. Nyie ni mashahidi, Tanzania ni nchi pekee dunia hii ambayo ina mgodi wa Tanzanite, lakini hatukuwa kwenye ramani ya wauzaji wa Tanzanite namba 1 wala namba 2 wala namba 3. Sasa ni muujiza gani unaotokea? Hakuna nchi nyingine yenye hiyo, lakini Kenya inauza, India inauza, South Africa inauza, ya weje. Sasa hii yote hii ya kuanzisha masoko, ukweli hasasa zaidi ni kusaidia wale wachimbaji wetu wadogo ambao walikuwa wanachimba wanapata haya mambo, lakini hawakuwa na mahali pa uhakika pa kuuza bidhaa zao.
Kwa walikuwa wanalangua.
Wanalangua. Sasa kwa hili ukweli litasaidia sana, itaongeza mapato ya serikali. Sisi kama TEITI itatusaidia sana sisi kupata taarifa za wale wachimbaji wadogo wadogo ambao sisi katika hizi ripoti nilizokuwa nasema tulikuwa hatujaweza kuwaingiza ndani kwa sababu ya kukosa taarifa za shughuli zao. Kupitia masoko haya tutapata taarifa na tutaanza sasa kutoa ripoti za uchangiaji wa hawa wachimbaji wadogo katika uchumi wa nchi.
Na la mwisho labda umesema kwamba awali na kurudisha, umesema ripoti za wachimbaji au wale kampuni zinazochimba na ripoti za serikali zinatofautiana. Nyinyi TEITI mtaziwezeshaje hizi sasa ripoti zisitofautiane katika mapato yanayoingia, zile hesabu zinazowekana huku tofauti na huku tofauti?
Aha. Katika sasa kufanya ulinganishi tunagundua ni matatizo gani yameleta huu kutokuwepo na usawa wa huku na huku. Na jukumu la TEITI sasa ni kushauri pande zote hizi mbili zisaishe yale ambayo tumeona kama ni kasoro, kwa madhumuni ya kwamba huko baadaye sasa makampuni akisema yameripoti yalilipa hiki, na serikali iseme ndicho tulichokipokea, ndicho tunachotaka kulenga na
Na nyie kazi yenu inaishia kwenye mapendekezo na kushauri.
Absolutely.
Asante sana Mzee Ludovick Utouh kwa mazungumzo haya. Mzee Ludovick Utouh, kama nilivyokuambia mapema, ni mwenyekiti wa taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia, kwa kifupi TEITI. Asante sana kwa muda wako.